Na pia siku ya Ijumaa. Asimulia akiendelea kusema huyu sahaba ya kwamba pindi inapopatana Eid na siku ya Ijumaa kwenye wakati mmoja, ilikuwa akifanya hivyo hivyo kwenye hizi swala mbili, bimaana swala ya Eid na swala ya Jumaa. Wapo wanaozungumza kwamba si lazima kuswali Ijumaa, ukiswali Eid basi unaweza kuswali asri. Makosa, ni makosa. Katika maimamu wanne, ndugu zangu, na muda haunami, hili ndio la mwisho namaliza. Katika maimamu wanne, maimamu watatu wanaafikiana ya kwamba utaswali siku ya Eid na utaswali Ijumaa, akiwemo Abu Hanifa, Malik wa Shafi'i, kwamba utaswali Eid alafu utaisubiri Ijumaa nayo ndio ukasikilize khutba na uswali. Na alifanya hivi Rasulullah. Ama Ahmad alisimama na msimamo wake, lakini msimamo wake hapa ndipo watu walipotea maboya. Imamu Ahmad katika msimamo wake anasema pindi itakaposimama siku ya Eid ndani ya siku ya Ijumaa, basi unaweza kuswali Eid, lakini Ijumaa itakuwa imekidhiwa, isipokuwa dhuhur lazima utaswali. Lakini watu wanachukua msimamo ya kusema ya kwamba ukiswali Eid basi Jumaa si lazima mpaka asri. Nimejibiwa katika message na ninazo, hakuna kauli kama hii, isipokuwa wewe ikiwa hautoswali siku ya Eid na hautoshiriki katika khutba, isipokuwa salatu dhuhur ni wajibu kwako, kwa sababu salatu Eid ni fardhu kifaya, haiwezi kutimiliza katika siku ya Ijumaa, kwa sababu siku ya Ijumaa iko badala na badala yake ni salatu dhuhur. Kwa hivyo misimamo hii ya wale ambao kwamba wanapenda vurugu, wachaneni nayo. Hii ni fitna mutakuja kuileta, alafu unampata mwanadamu jana baada salatu al-isha, mwanadamu naanza kubishana naye, mkazi wa Kitengela, ananiambia mimi, shekhe, hautopata katika kitabu chochote cha fiqhi hayo unayoniambia. Nikamuuliza vitabu vya fiqhi ni vingapi? Nitajie vinne. Mpaka nende nikaangalie nyumbani, wewe umeniambia vyote hakuna. Ndugu zangu katika imani, tumeitenga dini yetu na tusitafute chupuchupu ambazo kwamba moto wake ukiwaka utatushinda kuzima, kwa sababu wengi katika sisi bado, hata sisi tunaopanda kwenye mimbar bado hatujaenea na elimu. Ikiwa bado hatujaenea na elimu, ndugu zangu katika imani, tusimame na wasomi wa dini hii, kwani hata wasomi wa dini hii nao pia ni mtihani waliopata. Naona muda na Sheikh Jelana ananitizama kama nataka kumvamia, bado dakika 2 inshallah. Imam Hanafi alipatikaniwa siku moja.